Na kabla hajasimama, ningependa kuwashukuru watoto. Leo at least naona mmebadilika badilika kidogo, mmetulia tulia, na kwa wale wachache mnapita pita, tuweze kutulia, tuweze kusikiza neno la Mwenyezi Mungu kupitia kwa mtumishi wake. Kwa sasa ndugu yetu Jona, utasimama na kutuapa chenye Mungu amekutuma ili kuweze kutupa katika siku ya leo. Na ni pamoja nami, nani anamkaribisha mtumishi? Si umeona mikono kwa macho yako? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi, nadhani nilikuwa nimepiga marufuku katika kanisa hili kuuliza ni wangapi wanamkaribisha mtumishi ama mnenaji ama mhubiri, na nikasema ya kwamba tutakuwa tukisema wangapi wanakaribisha Roho awafundishe, kwa sababu mtumishi ni bali ni chombo tu, anayenena awe ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ni ndugu Jona Waitage, mume wa mke mmoja, baba wa vijana wawili, kwa majina wanaitwa Abs. Wamenipa salamu niwapatie kanisa. Hamjambo. Bila kupoteza nafasi, leo ikiwa ni siku maalum, siku ya AMR. AMR maana yake Adventist Muslim Relations. Adventist Muslim Relations kwa Kiswahili si majibizano, bali ni uhusiano mwema kati ya Waadventista wa Sabato na ndugu zetu Waislamu. Hivyo ndio ilivyo mahusiano mema. Mahusiano mema kivipi? Haya tutayapata, lakini kwanza tuombe. Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, imefika saa na wakati wa wewe kutamalaki. Enenda pamoja nasi, tufundishe mapenzi yako, Roho atawale juu yetu, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu, amen. Nikianza tu ufupi kwa kufafanua Adventist Muslim Relations, waweze kujua kitu ambacho Yesu mwenyewe katika kitabu cha Yohana 17 alisema, aliposema ya kwamba na kujue wewe Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Na jinsi ya pekee ya kuweza kuwajulia ndugu zetu wamjue Mungu wa pekee na Yesu Kristo ni kuwa na mahusiano mazuri. Wafilipi 4:2 inasema kila mtu, samahani, inasema kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Waadventista wa Sabato, tunapokuja kufundishwa hivi, chunguza pia na dini zingine zinaamini nini. Kabla hujaanza kuhusiana na mtu, usianze kwenda kurusha mateke na mangumi, ukiambia mtu ati sijui mnaabudu mnyama, sijui mnaabudu hiki na hiki, na hujawahi enda kwao ukajua, hujawahi muuliza nyinyi mnaamini nini. Ukiwa na marafiki pale kazini, pale shuleni, husiana nao, waulize, je, unaamini kitu gani? Wakupatia wanaamini kitu gani? Ili sasa unapojenga hoja zako kumwonyesha Mungu wa kweli na Yesu Kristo, utakuwa na msingi wa kuambia. Kwa mfano katika kitabu cha Matendo 17 aya yake ya 23, Paulo naye akiwa na nia hiyo hiyo akatembea pale katika mji wa Efeso. Alipokuwa katika mji wa Efeso kule Athene, akatembea katika hekalu zao, akawa anaangalia taratibu za ibada zao. Akafikia 23 akasema hivi, Matendo 17:23 anasema, kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko na kuwaona mambo ya ibada yenu, niliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana. Basi naliwahubiria habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua. Paulo aliangalia, akaangalia ibada yao, akaangalia vile wanafundisha, akajua ya kwamba the weakest point, mahali nitakapoingia katika mafundisho yangu ni hapa. Basi Paulo akaingia kuwafundisha kwa Mungu asiyejulikana. Pia nasi tunapofahamu ndugu zetu wanaamini nini, tunapofahamu kitabu chao cha dini kinasema nini, tunapofahamu basi mambo yao, itakuwa ni rahisi kusudi tusije tukawa tunaenda tukiwatupia maneno tukisema a, hawa ni hivi, hawa ni hivi, kuliko kuitana majina. Ni vizuri ufahamu. Tahadhari, tahadhari. Kama wewe mwenyewe hujazama katika Biblia, acha.
Acha kuchungulia mambo ya wengine, acha kuwauliza wanaamini nini, because wewe mwenyewe hauna kitu unachoamini. Zama kwanza ndani ya Biblia. Ukishazama ndani ya Biblia, ukiwa umejenga msingi usioweza kutikisika, hapo basi unaweza kuwauliza wengine na kupata mwanya wa kuweza kuwaelewa, kwa sababu unaweza kwenda kwingineko ukaambiwa ya kwamba Yesu hata hakutabiriwa. Kwa hivyo hata unanifundisha nini? Ukachanganyikiwa. Leo hii tunataka kujiuliza, je, Yesu alitabiriwa au ni mwingine? Je, Yesu alitabiriwa au ni mwingine? Nataka tuangalie mada hiyo tuweze kujua sisi tunaposema ya kwamba tunamwamini Yesu kama Wakristo Waadventista wa Sabato, tunaposema tunamwamini Yesu, je, Yesu huyu alitabiriwa ama hakutabiriwa? Tutaanza na kitabu cha Kumbukumbu la Torati 18 aya yake ya 15. Biblia inasema nini?
Bwana Mungu wako atakuondoshea nabii miongoni mwa ndugu zako kama nilivyo mimi, msikilizeni yeye.
Asante sana. Musa akiwa nabii wa Mungu anasema ya kwamba baada ya kuona ya kwamba anamaliza kazi yake, anasema Bwana atawaondokeshea, Bwana atamwamsha nabii mwingine kama mimi, msikizeni yeye. Unaposoma pia katika mstari wa 18 unapata jambo hilo hilo tu Musa analirudia, anasema 18,
Mimi
soma.
nitaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayowaamuru.
Naye asante sana. Musa anaambia wana wa Israeli, Bwana atawaondokeshea nabii mwingine kama mimi miongoni mwa ndugu zenu. Pia naye Mungu mwenyewe anarudia jambo hilo hilo ambalo Musa amelisema. Anasema ya kwamba mimi nitaondokeshea nabii miongoni mwenu wana wa Israeli. Anaongea na wana wa Israeli. Unaposoma 18:1 utagundua ya kwamba Musa anaongea na wana wa Walawi. Anapoongea na wana wa Walawi, anaongea akisema ya kwamba miongoni mwenu, that means kutoka katika nyumba ya wana wa Walawi. Nyumba ya wana wa Walawi ambapo Musa alikuwa Mlawi ni nyumba ya Israeli. Sasa tujiulize kwanza, Musa anapoambiwa kutatokea nabii kama Musa, jambo la kwanza shika hiyo, kama Musa. Jambo la pili, miongoni mwa ndugu zake. Musa ndugu zake ni wakina nani? Ili tusije kesho tukaa tunasema tunamwabudu Yesu, kumbe aliyetabiriwa hapa ni Muhammad. Kwa hivyo huyu nabii anayeongewa hapa, ambaye ndugu zetu Waislamu wanasema nabii mwingine huyo ni Muhammad. Je, sisi wenyewe wa Kristo tunaposema ni Yesu, je, aya hii ina qualify kivipi? Kutoka 1 aya ya kwanza mpaka 4.
Inasema, basi majina ya wana Israeli walioingia Misri ni haya,
Ndiyo majina ya wana wa Israeli.
kila mtu pamoja na jamaa zake waliokuja pamoja na Yakobo: Rubeni na Simeoni na Lawi na Yuda na Isakari na Zabuloni na Benjamini na Dani na Naftali na Gadi na Asheri.
Ndiyo. Ndiyo.
Na nafsi zile zote zilizotoka viunoni mwa Yakobo zilikuwa ni nafsi 70, na huyo Yusufu alikuwa huko ndani ya Misri tangu hapo.
Asante sana. Kwa hivyo Kutoka 1 tunaambiwa kwamba wana wa Israeli, wana wa Yakobo ni watu kama vile Rubeni, Simeoni, Lawi, Yuda. Wacha nikome hapo namba 4, nirudi namba 3. Jina lake Lawi. Lawi huyu ni miongoni mwa wana wa Israeli, watoto 12. Na katika huyu namba 3 anayeitwa Lawi, kitabu cha Kutoka 2 aya yake ya kwanza.
Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi.
Ndiyo. Oh, kwa hivyo sasa kuna mtoto wa ama vijana wawili wanaotoka familia ya Lawi, majina yao ni Amram na Yokebed. Vijana hao wawili wanakuja, wanaoana, wanapata mtoto. Ukisoma mstari wa pili, akachukua mimba, soma.
Yule mwanamke akachukua mimba, akazaa mwana, na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri, akamficha miezi 3.
Ndiyo. Ndiyo. So familia hii kutoka kwa nyumba ya Mlawi, nyumba ya Israeli, wakazaa mtoto wakamficha, baada ya amri kuu kutoka kwa mfalme kwamba wanaume wauawe, wakafichwa mtoto huyu ambaye mwenye alitaka kuwaua ni Farao. Baada ya kufichwa, baada ya siku kadhaa, mtoto akakua, akapewa jina gani? Mstari wa 10.
Mtoto akakua, naye akamleta kwa binti Farao, akawa mwanawe.
Ndiyo. Ndiyo.
Akamwita jina lake Musa, akasema, ni kwa sababu nalimtoa majini.
Maana ndiyo. Kwa hivyo huyu mtoto anayeitwa Musa, unaposoma 6 mstari wa 20, acha niwasomee hiyo 6 mstari wa 20 inasema, huyo Amramu akamwoa Yokebedi ndugu ya baba yake, naye akamzalia Haroni na Musa. Ni wana wa Israeli, ambapo katika Walawi hao wamezaliwa Musa. Kwa hivyo Musa anaposema Bwana ataondokea nabii, ataondokesha nabii mwingine kama mimi, itakuwa lazima awe ametoka katika kabila la Israeli. Shikilia hapo. Hilo ni jambo la kwanza. Na anaposema kama mimi, kama mimi, kwa hivyo kama ni Musa atakuwa ametoka katika kabila la Israeli. Jambo la pili, Musa anaposema kama mimi, tujiulize, Musa kuzaliwa kwako kulikuwa vipi? Bado tukiwa katika kitabu hicho cha Kutoka 2, utagundua ya kwamba baada ya Musa kuzaliwa ilibidi afichwe. Alifichwa kwa sababu gani? Ni kwa sababu wanaume walikuwa wametolewa amri na Farao kwamba Waebrania wote watoto waume wanaume wauawe. Kwa hivyo nabii kama Musa ambaye Mungu anasema atamwondokesha, itabidi siku ya kuzaliwa kwake wanaume wa taifa la Israeli, shika vizuri, la taifa la Israeli watakuwa wakisemekana wauawe. Unaposoma katika kitabu cha Mathayo sura ya pili yote, Mathayo sura ya pili yote, utapata ya kwamba kuna mwanaume mmoja anazaliwa anaitwa Yesu Kristo. Na anapozaliwa Yesu Kristo huyu, wanaume wote Herode anatoa amri wauawe. Wanaume hao wanatolewa amri wauawe. Kwa hivyo jambo hili limeanza kufanana. Anza sasa kufananisha. Mwanaume anazaliwa na wanaume watoto wauawe, amri inatolewa, lakini mtoto huyu anafichwa. Sasa tujiulize, kama Yesu wakati alipokuwa akizaliwa naye katika Matendo 2 anaposemekana wazaliwa wa kwanza wote wauawe, je, Yesu naye hakuuawa? Kwa nini? Alikuwa ametoroshwa akaenda akafichwa mahali, na alipotoroshwa kwenda kufichwa mahali, jambo la pili linafuata. Jambo la kwanza nimesema lazima watoto wanapozaliwa kuwe na amri ya wanaume kuuawa. Jambo la pili sasa ndio tunaingia wito. Wito tutasoma unaposoma katika kitabu cha Exodus Kutoka 3 aya yake ya 7. Naomba niwasomee hiyo 3 aya yake ya 7 inasema hivi: Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana najua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mkono wa Misri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana, nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhivi na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Kwa hivyo jambo la pili, lazima mtu kama Musa anapoteuliwa, Musa aliitwa atoke Misri awatoe wana wa Israeli Misri. Unaposoma Mathayo 2:15, je, Yesu naye alienda Misri? Soma Mathayo 2:15.
2:15 inasema,
Ndiyo.
15 inasema Mathayo 2, akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimtoa mwanangu.
15. Ndiyo.
Oh, ikabidi sasa wakati amri ilipotoka kwa Herode ya kwamba wanaume wauawe wachanga, ikabidi atoroke aende afiche mtoto, akapelekwa Misri, naye akakaa huko. Kwa hivyo malezi yote aliyapata akiwa Misri. Musa naye ambaye ndio nabii anafananishwa, Musa alienda akafichwa Misri, akakaa katika nyumba ya Farao hata akapata malezi yote huko. Ndiposa baada ya kufa kwake mtu anayeitwa Herode, baada ya kufa kwake muda wa miaka kadhaa, Mungu anamuita Yusufu na Mariamu watoe mtoto sasa Misri wamrudishe Israeli. Kwa hivyo nikatimia neno ambalo Mungu alikuwa ameahidi kwa nabii kusema ya kwamba kutoka Misri nalimuita mwanangu. Mambo matatu sasa tumejifundisha hapa. Ya kwanza, nabii kama Musa lazima atoke Israeli. Nabii kama Musa lazima awe ama kuwe na amri ya kuuawa watoto anapozaliwa. Na mara ya jambo la tatu, lazima aishi Misri, aitwe kutoka Misri arudi. Jambo la mwisho tunaposema nabii kama mimi, ama Musa anaposema nabii kama mimi miongoni mwa watu wake, msikizeni yeye. Kivipi? Musa alipoitwa na Mungu kwa aya hizo ambazo tumesoma, aliitwa atoe wana wa Israeli katika utumwa, katika utumwa. Ndiposa unapoangalia vizuri sana, Mungu alisikia kilio cha watu wake wakiwa katika utumwa. Vivyo hivyo Yesu anapoletwa katika duniani, unaposoma Luka 19:10, Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Watu waliokuwa katika utumwa wa dhambi, Yesu akaja akawaokoa. Sasa tuende hivi. Je, Yesu ni huyu aliyetabiriwa ama ni mwingine? Bila shaka tunaposema nabii kama Musa, tumeona quality zote zinamtosha Yesu. Tujiulize sasa, je, Yesu alitabiriwa kabla ya kutukia kwake? Kisha twende tujiulize, je, Muhammad alitabiriwa? Baada ya kugundua hiyo, tutakuwa tumegundua kwa nini tunamfuata Yesu. Nataka kutoa vipengele vitano vinavyoonyesha, naweza toa hata mpaka 10, lakini kwa saa hizi kwa muda mfupi naomba nitoe 5. Vipengele hivi vinavyoonyesha je, Yesu alitabiriwa? Kwanza, kuhusu mahali atazaliwa. Mika 5:2, atazaliwa wapi?
Bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele.
Ndio. Kwa hivyo mtoto huyu atazaliwa mahali panaitwa Bethlehemu Efrata. Je, ilipotabiriwa na nabii Mika takriban zaidi ya miaka 700 kabla hajazaliwa, takriban miaka zaidi ya 700 kabla hajazaliwa. Je, ilitukia hivyo Yesu akazaliwa Bethlehemu Efrata? Luka 2 aya ya kwanza mpaka 6.
Siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu.
Ndiyo. Ndiyo.
Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu.
Ehe. Ndiyo.
Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti, akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbari ya jamaa ya Daudi, ili andikwe pamoja na Mariamu mkewe, ambaye alimposa naye ana mimba.
Akaenda. Ndiyo. Ehe. Iitwayo Bethlehemu. Ndiyo. Ehe. Asante sana. Kwa hivyo Yusufu na Mariamu akiwa na mimba akatoka akaenda Bethlehemu kule Efrata ambayo ni kwao, mtoto akazaliwa pale. Ikatimia neno ambalo lilikuwa limetabiriwa na nabii Mika zamani, takriban zaidi ya miaka 700. Jambo la pili, hali yake ya kuzaliwa ilikuwa imetabiriwa kivipi? Atazaliwa na mama wa aina gani? Mama wa aina gani? Kitabu cha Isaia 7:14. Yesu alitabiriwa atazaliwa na mwanamke wa aina gani? 7:14.
Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara.
Vipi?
Tazama, bikira atachukua mimba, atamzaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Imanueli.
Ndiyo. Naye ndiyo. Asante sana. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba kwa unabii Wa nabii Isaia. Nabii Isaia aliishi zamani sana, zamani sana. Anasema alitabiri akisema atazaliwa na bikira. Je, Yesu alizaliwa na bikira kweli?
Tazama, bikira atachukua mimba, naye atamzaa mwana, nao watamwita jina lake Emanueli, yaani Mungu pamoja nasi.
Ndiyo. Naye yani kwa hivyo ilipofika wakati wa Yesu kuzaliwa, baada ya miaka kadhaa zaidi ya 500, Yesu akaja akazaliwa na bikira. Jina lake Mariamu, akazaliwa na bikira kama ilivyokuwa imetabiriwa Yesu huyu. Sasa tumeongea juu ya mahali pa kuzaliwa, jinsi alivyozaliwa. Je, mambo ya kufa kwake iliandikwa namna gani? Kwa nabii Isaia 53 aya yake ya 7.
Alionewa, lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake, kama mwana-kondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile.
Naam. Ndiyo. Ehe. Kwa hivyo Yesu, asante sana. Yesu anapoonewa, anapopatwa na janga, anapoenda kusulubishwa, anapopata mateso, nabii Isaia alitabiri ya kwamba ataonewa na atanyamaza, atatulia kama kondoo. Je, Yesu ulipoletewa mashtaka, watu wanakuja na mashtaka ya uongo, ulijitetea? Yohana 19 aya yake ya 9.
Yohana 19:9 inasema,
9. Ndiyo.
19:9 inasema,
Ndiyo.
akaingia tena ndani ya ile Praitorio, akamwambia Yesu, wewe umetoka wapi?
Ehe. Ndiyo.
Lakini Yesu hakumpa jibu lolote.
Kwa hivyo kama ilivyotabiriwa na nabii Isaia zamani hizo, Yesu akaja hata alipokuwa ndani ya Praitorio akihukumiwa, Yesu akanyamaza kama kondoo, kama nabii Isaia alivyotabiri. Je, jambo lingine tunapokuja, Yesu huyu wakati wa kufa kwake lazima asalitiwe, na anaposalitiwa lazima asalitiwe na vipande kadhaa vya fedha kama ilivyotabiriwa na nabii Zekaria. Kitabu cha Zekaria 11 aya 12 na 13. Ikatabiriwa zamani hizo Yesu atazalitiwa na vipande vingapi vya fedha? 11 na 10, mstari wa 12 na 13.
Asante. Zakaria 11 inaanza kusema, nayo akavunjwa siku ile, na hivyo wale kondoo wanyonge.
11, 12.
Asante. 11:12 nasema, nikawaambia, mkiona vyema nipeni ujira wangu, kama sivyo msinipe.
Ndiyo, na 13. Mfanye nini?
Basi wakampimia vipande 30 vya fedha kuwa ndiyo ujira wangu.
Ikatabiriwa na Zekaria zamani hizo kwamba Yesu katika kusulubiwa kwake atasalitiwa na vipande 30, mpaka vile Yuda ataenda akanegotiate ya kwamba kama mnanipea hiyo, mkipunguza sipati, lazima iwe 30, vipande 30 vya fedha. Wakampimia. Alitabiri nabii Zekaria. Je, ilitimia kweli ama Zekaria alitabiri na mwingine akaja akaitimiza? Mathayo 26:14.
26:14 inasema, wakati huo mmoja wa wale thenashara, jina lake Yuda Iskarioti, aliwaendea wakuu wa makuhani akasema, ni nini mtakachonipa nami nimsaliti kwenu?
Ndiyo. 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 Ile wakampimia.
Wakampatia vipande 30 vya fedha.
Asante. Kwa hivyo Yesu anapokuja kusalitiwa na Yuda, wanampimia vipande 30 vya fedha kama alivyotabiri nani? Nabii Zekaria. Jambo la mwisho, nimesema nitatoa maneno matano yanayoonyesha Yesu alitabiriwa. Jambo la tano, pale msalabani Yesu anapokuja kukata roho, kuna maneno anayoyaongea pale. Mwisho wa mtu unaposikia alipokuwa akikufa alisema nini? Alisema hivi, kitabu cha Zaburi 22:1
22:1 inasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
inasema nini? Mbona? Je, Yesu ulisema hivyo? Mathayo 27:46.
27
46 Mathayo.
inasema
Ehe.
46.
Ndiyo.
Asante, nimefika 46 inasema, Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakatani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Ndiyo. Ndio. Ehe. Mungu mbona? Kwa hivyo kama vile alivyotabiri ndugu anayeitwa Daudi zamani, takriban zaidi ya miaka 1000 kwenda juu, takriban zaidi ya miaka 2000 kwenda juu, nabii huyu anayeitwa Daudi baada ya kutabiri, Yesu Kristo akaja akatimiza. Mpaka hapo tumeona mambo matano. Yesu anadhihirishwa kwamba alitabiriwa. Swali, je, Muhammad naye alitabiriwa? Ndio tutakapokuja kuona ya kwamba ni nani anayepaswa tujue. Lakini kabla ya hilo tunaenda kwa pause, inaitwa commercial break. Bwana Yesu asifiwe. Yule pepo wa Mungu anayesikia lugha moja akikujia na usingizi, mwambie nakataa usingizi huo kwa jina la Yesu. Nimesema nini? Yule pepo wa Mungu anayesikia lugha moja akikujia na kukuletea usingizi, mwambie nakataa usingizi huo kwa jina la Yesu. Tunaendelea. Je, Muhammad alitabiriwa? Katika Biblia hakuna. Juzi kuna mtu anayetokeza anasema katika First Chronicles sijui 6:1 inasema Hamadhi si Muhammad. Na ukisoma ni kwamba Hamadhi walileta laana, so si Muhammad. So wacha tusiende hapo, hayuko. Kwa nini? Hizi tabiri tumeangalia zote tano zilitabiriwa zaidi ya miaka 700 kabla Yesu hajazaliwa. Je, Muhammad ulizaliwa lini? Biblia zote ziliandikwa kabla ya wakati. Biblia zote ziliandikwa zamani hizo, zamani kabisa. Na Biblia ya mwisho kuandikwa ikiwa ni kitabu cha Ufunuo, kitabu tu cha Ufunuo cha mwisho kimeandikwa juzi, lakini sio juzi sana. Kitabu cha Biblia kimeandikwa kwa miaka mingi, na kitabu cha Ufunuo kikakuja kuandikwa miaka haijapita miaka 100 AD. So ni zamani tu. Lakini Muhammad alitoka wapi? Muhammad amezaliwa mwaka wa 570 baada ya Kristo. Na usisahau kitabu cha Mathayo, usisahau sura ya 11 anasema manabii wote walitabiri hata Yohana Mbatizaji. So yeye amezaliwa 570 baada ya Biblia kuwa imeandikwa na ikiwa imekamilika na ikafungwa, Muhammad akazaliwa. Alizaliwa na nani? Alizaliwa na baba yake alikuwa anaitwa Abdalla na mama yake alikuwa anaitwa Amina. Na alizaliwa mwaka wa 570 AD katika mwaka ya Kiarabu inaitwa mwaka wa ndovu, mwaka wa ndovu. Muhammad huyu maisha yake tu niwapatie tu kwa kidogo. Alianza kwanza kuwa mfanyibiashara. Baada ya kuwa mkubwa, nimesema alizaliwa 570, mwaka wa 583, hiyo ni miaka 13 baadaye, akaanza kuwa mfanyibiashara mpaka mwaka wa 609. Akaanza kuanzisha dini mwaka wa 609, mwaka wa 610 akaanza Uislamu, akawa kiongozi wa dini mpaka mwaka wa 631. Nadhani unapata tarehe hizo. Mwaka wa 631 akamaliza kuwa kiongozi na akawa na wake kadhaa, wake tu kadhaa, pengine nikutajie tu watatu. Wa kwanza alikuwa anaitwa Khadija, alimuoa huyo mwanamke akiwa na umri wa miaka 25. Yeye mwenyewe alikuwa na miaka 40. Akamuoa huyo mwanamke kuanzia mwaka wa 595 mpaka mwaka wa akakaa naye mpaka mwaka wa 619. Akaoa Sauda. Sauda akiwa na miaka 25, Muhammad akawa na miaka 55. Akamuoa yule akiwa kuanzia mwaka wa 619 mpaka mwaka 632 alipokufa. Watatu anaitwa Aisha, alimposa akiwa na miaka 6.
Na akaja akamwoa akiwa na miaka 10 na wengine tu wengi. Lakini wacha niwaonyeshe ya kwamba akiwa na miaka 40, akiwa na miaka 40 ndiyo alianza kupata ufunuo ya dini. Alipata ufunuo na akaanzisha Uislamu mwaka wa 630. Isitoshe, alikufa akiwa na miaka 62 pale Madina tarehe 6 Juni, tarehe 8 Juni mwaka wa 632 AD, na akazikwa katika mahali panaitwa Al-Masjid an-Nabiwa, yani nyumba ya nabii pale Madina. Alafu unapata ya kwamba nimesema alipata ufunuo akiwa na miaka 40. Sasa hajatabiriwa popote, hiyo ndio historia yake. Tujiulize, kati sasa ya Yesu na Muhammad. Yesu tumeona alitabiriwa, Muhammad sijaonyesha mahali popote alitabiriwa, maana hakutabiriwa, na alipata dini baadaye akiwa na miaka tu kadhaa. Hiyo ni kama baada ya kuwa mfanyabiashara, alafu baadaye ndio akapata dini hiyo. Sasa hiyo ni miaka 40, akiwa miaka 40. Yesu mwenyewe amezaliwa katika dini. Je, Yesu Muhammad alianza kuwa kiongozi wa Kiislamu akiwa na miaka 40 kulingana na historia. Yesu naye alianza akiwa na miaka ngapi? Turudi tu pale kidogo tujiulize, Yesu alianza hii huduma ya kwamba yeye atakuwa na umri wa miaka ngapi? Luka 3, nitawasomea tu sijali. Luka 3:23. Luka 3:23 inasema, na Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha alikuwa amepata umri wake kama miaka 30. Kwa hivyo Yesu alikuwa religious leader akiwa na miaka 30. Muhammad yeye akiwa na miaka 40. Je, huduma Musa, unaposema nabii ataamshwa kama wewe Musa, je, mtumishi wa Mungu anastahili kuanza huduma akiwa na miaka ngapi? Ukienda kitabu cha Numbers 4 verses 3, Numbers 4 verses 3, andika hiyo, sitaki uwe na shida ya miaka. Numbers 4 verses 3 na First Chronicles 23 verses 3. Mwanaume alikuwa anaanza huduma akiwa na miaka 30. Pengine nikusomee, pengine mwingine hana Biblia, ukaanza kujiuliza, he, huyu jamaa alituambia na hata hakutaka tusome, pengine ni ya uongo. Wacha nikusomee kitabu cha Hesabu 4 aya yake ya 3. First Chronicles 23:3 utaenda ujisomee, lakini nitakusomea 4 mstari wa 3. Inasema, wacha nianze moja tu ndio upate taarifa. Kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kumwambia, katika wana wa Lawi uitenge hesabu kwa wana wa Kohathi kwa jamaa zao na nyumba zao, tangu waliopata umri wa miaka 30 hadi 50. Kwa hivyo walikuwa wanaenda retire wakiwa na miaka 50 na walianza kazi wakiwa na miaka 30. Yesu akaanza miaka 30 kama amri iliyopewa Musa Mlawi, akaanza miaka 30. Muhammad yeye akaanza miaka 40. Nani alitabiriwa? Bila shaka.